Simama. Nyinyi watu.
Na Baraza la Kitaifa la Biashara KNCCI sasa linataka muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kuheshimu sheria na kuwasilisha malalamishi yao kupitia mahakama badala ya kupandisha joto la siasa kwa kuitisha maandamano na ususiaji wa mamlaka. Mwenyekiti wa baraza hilo anayesimamia biashara za kitaifa na diplomasia, James Wanjohi, ametaka Wakenya kupuuza wito wa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga aliyetangaza kurudiwa kwa maandamano Ijumaa tarehe 7 mwezi Julai.
We have passed a bill through the most democratic way. It was passed in our worthy and honorable parliament, and they lost in numbers. If you don't have the numbers, you don't have. That's the constitution. It is our mandate as citizens to respect the rule of law. So when you want to take us back to the times and seasons of Maandamano, I tend to ask, what are you solving on the street? Why did you do your Maandamano in parliament? That is where we elected you. Your constituents gave you votes so that you go to parliament and you do what you are elected to do. So why do you want to waste Wanjiku's time on the street? People are going through tough times. I would like to request my brother, Honorable Kithure Kindiki, our cabinet secretary, Interior, deal with these people in the best way that you know how. Let these people know that the streets of Nairobi are not their playgrounds for them to come and flex their muscles. We are busy. We are looking for money.
Tukisalia kwenye suala hilo, hatua ya mahakama kusitisha kwa muda utekelezaji